Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana juu ya hii video ambayo Maimartha ameweza kuiposti Aunty Ezekiel akiwa amefanya upasuaji wa lips zake kuzifanya ziwe nene. Wengine wanasema kuwa waga sio upasuaji bali waga kuna vitu vinawekwa kwenye lipsi na lipsi zinakuwa hivyo. Alafu zinapungua baada ya muda, kuna wakati tena unaenda tena kuongeza zingine na vitu kama hivyo. Wanaita lip fillers, au sio? Sasa Maimartha ameposti hapa, lakini pia amempigia simu Aunty Ezekiel na kumuuliza kuhusiana na hilo swala la yeye kufanya hiyo surgery ya lipsi.
Oh, mama Juju wangu. Oh, za wewe kipenzi.
Salama mpenzi wangu, za wewe?
Salama mwenzangu, mtandaoni kila mtu surgery ya anti ya mdomo. Kwani unaendeleaje mpenzi?
Nini?
Kila mtu mtandaoni anazungumzia sajari yako ya mdomo.
Sajari ya mdomo?
Unaendeleaje kipenzi lakini?
Naendelea wapi? Nipigie video call na Maimartha.
Umependeza eh?
Sana. Pigie video call.
Wow. Sawa, nakupigia video call basi muda sio mrefu. We.
We mami.
Be.
Tuachane kwanza na hayo ya umbea. Mdomo wangu uko salama.
Yaani, kwa nini Aunty Ezekiel kama kutufanyia hivi jamani? Haya yote kaleta kusa. Lakini kapendeza, kapendeza mwenyewe. Mdomo kama wa Diamond unakataa. Kapendeza. Lips pana. Mwenyewe ana ngozi yake nzuri mama Murua. Kumekucha, amkeni, amkeni.
Ambako maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi. Huyu anasema kwamba kiukweli haujapendeza kutoka moyoni kabisa, mnahangaika sijui na nini jamani. I say Allah wasamee. Huyu akaja akasema mama, huja mjibu Aunty Ezekiel kama uko salama, umekata simu sijapenda. Huyu akaja akasema kwamba mimi ndo naona vibaya, mbona upande mmoja umepinda. Kumkufuru Mungu ni hasara, na anasema kwamba na madaktari ni wanafiki sana jamani. Huyu akasema kwamba huyu kazeeka hata surgery imemkataa. Huyu anasema alikuwa na mdomo mzuri tu, ona sasa hivi alivyokuwa aisee. Kwa sababu kwamba sana tu Mungu alimpa mdomo mzuri sana. Du, sasa hivi domo limekuwa baya na muonekano umebadilika. Huyu akasema kwamba sijui wanatafutaga nini aisee, Mungu tu awasamee. Huyu akasema pia kwamba kawa kama kitunguu maji. Huyu akasema pia kwamba jamani, umeona na wewe. Huyu akasema kwamba kama sio yeye yani. Yaani jamani, sasa hivi domo sijui limekuwaje, kama sijui li nini yani. Mbona alikuwa ni mzuri tu jamani. Huyu akasema kwamba alikuwa na mdomo mzuri sana, sasa sijui imekuwaje. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hajapendeza, alafu acheni kumkufuru Mungu. Huyu hapa anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu anasema kwamba mdomo kama kacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mai visas Aunty Ezekiel. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyu? Anasema sema Aunty Ezekiel na Maimartha ni marafiki sana, ndio maana hata story hazijanoga vizuri. Haya bwana, huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Akia nani mtu ambaye anafanya misajali waga hata hawapendezi. Sijui ni nani waga anawadanganya ise mastaa kwa kuigana. By the way, Tanasha alifanya, alishambuliwa sana ise. Hizi za mdomo hizi. Tanasha alifanya akashambuliwa sana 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 sana. So mwisho wa siku akasema jamani sawa, narudisha muonekano wangu wa awali. Na kweli akarudisha na watu wakasema sasa hapo ndo umependeza. Malaika pia amefanya kuongeza lipsi. Lakini pia kuna nani? Munalavu kweli pia alifanya pia za kuongeza lipsi. Kuna yule sishikiki sikamatiki pia sajali sana. So yeah, so Aunty Ezekiel bwana naye kaamua kuipiga hiyo ya lips, lakini pia Aunty Ezekiel alikuwa nao ya kuongeza pia shape. Huyu hapa anasema ila Maimartha, Maimartha acha kumwongopea mwenzako bwana, hajapendeza hata kidogo. Aunty Ezekiel ni kiboko aise. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba eti domo kama la Diamond alafu nakataa.
Yakasema kwamba kama umepinda upande mmoja hivi, sijui nacheka nini aisee. Mimi nikajua Aunty Ezekiel, kwamba mimi sikujua ni Aunty Ezekiel wangu, nikajua ni Lilian Mwasha. Huyu hapa anasema hajapona vizuri, mdomo kama umepinda kidogo. Anasema kwamba mdomo wa Diamond hila Maimartha. Huyu anasema kwamba wamekosea sana, umekaa upande. Anasema we dada wewe. Haya, huyu akasema kwamba kama kaumwa na nyuki. Ujue Maimartha sijui, lakini huyu akasema kwamba Aunty Ezekiel ana majibu, eti nipigie video call. Huyu akasema pia kwamba mashokolo magetini, mashokolo kwamba mashokolo mageni. Huyu akasema pia kwamba kawa kama zombi. Huyu sasa sijui anacheka nini. Yaani bora hata angejichubua tu. Jamani, kawa kama yule anayetangaza anaye. Yakasema pia kwamba nini tena jamani hiki, mtu asiumwe homa za usiku jamani. Yakasema pia kwamba du kwingine kwamba kwingine kumezidi kwingine kumenywea. Yakasema kwamba wewe uliye sema mdomo kama mwandu shikamo. Sasa kwamba sasa mbona umeenda upande au macho yangu mbona mkubwa upande mmoja. Yakasema kwamba da, ila hii nchi bwana ina vitu vingi sana. Mbona lipsi ya juu imetuna, yani ipo upande kama nundu ya naniliu. Sasa kwamba kwenye hii dunia kuna watu adhabu ya kaburi wanaichukuliaga poa sana. Yakasema pia kwamba mdomo kama bawasili. Yakasema pia kwamba ila Maimartha kwa sasa kwamba eti mdomo kama wa Diamond Platnumz unakataa. Sasa jamani, anatafuta nini tena kwenye hii dunia? Kila kitu kapewa jamani, why? Yakaja akasema kwamba dokta wake ana makusudi au ni AI? Dokta wake ana makusudi au ni AI? Hatari sana ise. Huyu akaja akasema kuwa du, hivi mbona akavimba sasa akawa mbaya zaidi. Huyu akaja akasema zimepinda. Huyu akasema kwamba no way, no way. So ndo hivyo. Watu bwana wamemkataa Aunty Ezekiel.